Basi itakuwa ni vizuri, lakini wakisema wasije, bado ninautazama mchezo kwa sura nyingine.
Yaani neno wasije litoe kabisa, wanakuja, wameshathibitisha wanakuja.
Wanakuja, basi ni vizuri, ni vizuri.
Ni mchezo ambao unatazamaje bana Jeba Yanga ndani ya siku ya leo?
Kifupi mimi niseme Yanga Afrika kwa mchezo huu hapa ninavyoitazama Yanga Afrika, maana nikiutazama kwa sura ya pili kwa upande mwingine hapana. Mimi naangalia katika timu yangu ambayo kwanza inanipa ninachokihitaji. Sawa. Niseme kwamba sisi kama sisi mashabiki, wanachama, wapenzi na kadhalika, tunaamini kabisa kwamba Simba Sports anapokutana na Yanga Afrika anajua anakutana timu gani, na Yanga Afrika anapokutana na Simba Sports huwa anajua anakutana timu gani. Sema mara nyingi sana matokeo yenye tija huwa yanapelekea Yanga Afrika kufanya kitu kizuri zaidi na zaidi na kuibuka na ushindi. Kwa nini nasema hivi? Mara nyingi sana Yanga inapokuwa inatazama kombe huwa inabadilika sana, sio vile unavyojua.
Inakuwaje?
Yaani inacheza mpira kama iko Ulaya na katika bara la Afrika na iko katika nchi ya Tanzania.
Inakuwa nyekundu hapo? Acha.
Unaona? Sasa basi, kwa haya anayosema mimi, tunachohitaji sisi Yanga Afrika leo tupe furaha kama kawaida, kwa sababu mimi nikitazama, nikiangalia zile mechi ambazo kwa wanacheza Yanga Afrika, mechi ambazo kwa wanacheza Simba na kadhalika, yaani ukiangalia unamuona kabisa Yanga Afrika itakiwa atangazwe kuwa bingwa, yaani kabla ya mechi tatu au nne au tano ambazo hazijakisha, lakini bingwa ameshafanyaje? Ameshapatikana. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu ya tashi mbalimbali na maamuzi mbalimbali, basi ikawa ndo kama unaona papatu papatu, papatu papatu mpaka unakuta eti mtu kamsogelea Yanga Afrika wakati uwezo ulikuwa ni mdogo.
Pato papato.
Haya ni maneno ya kishabiki.
Kabisa. Na wewe ni mshabiki wa Yanga.
Ndio.
Katika mchezo wa leo pengine unatazamia mchezaji gani atakuwa hatari kwa upande wa kikosi cha Simba ambaye atakufanya kiwanjani pale ukiwepo unakaa kidogo unajifuta rangi hivi usoni?
Mimi niseme wachezaji wa Simba, mimi kwa kweli simuoni aliye hatari sana, kwa sababu kama ingekuwa ni hatari wangeonyesha uhatari wao walipocheza na Singida Big Stars. Kwa hiyo mimi sijaona hatari. Wenyewe wana tabia ya kuimba mchezaji fulani, mchezaji wani wanamtitle, lengo tu wengine wamuogope. Mimi nafikiri huyo mchezaji wao au wachezaji wao wako kina Kibwana ambao watafanya maajabu. Wapo wachezaji wengi tu, kina Dickson Job watafanya maajabu, kwa sababu wachezaji maforward wa timu pinzani kiboko yao ni mabeki mahodari. Timu yote ikiwa pinzani ambao unaona kama kuna sijui kuna forward sijui ana makali haya, lakini dawa yake akutane na beki hodari mwenye ujuzi, basi ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa mimi niseme tunaamini kabisa kwamba hao wasifiane. Kama hii dabi itachezeshwa kweli kimataifa, itachezeshwa kweli kihalali, maana Yanga mara nyingi sana wanapenda kihalali. Basi kichezeshwa hivyo utaona tu Yanga anachukua kombe, kwa sababu kombe hili linamtafuta Yanga. Sasa na mwanamke mzuri anaamua nani aishi naye.
Halo.
Huwezi kumpangia mwanamke aishi naye, ataama kwako.
Inaishaje sasa?
Kwisha ni kwamba tunasubiri matokeo ya mchezo husika kuanzia dakika 90 zitakazo dakika 45 za kwanza na zitakazofuata.
Utabiri wako je?
Tabiri wangu mimi kama kawaida, mimi nawatafuta kwenye goli 5. Mimi nawashauri tuwapunguze magoli.
5.
Kama itachezeka fair ya kiboro, magoli 5 utayaona tu yakiingia. Yanga akiwa anaingiza kwenye nyavu za waheshimiwa wale wanajiita waheshimiwa, si kina nani, si kina nani, wanapenda kujiita majina mazuri mazuri, utaona tu zikitikisika. Sasa kwa kama watakuwa na uwezo wa kupunguza magoli, basi wapunguze magoli. Sio tunahitaji kombe lenye magoli mengi.
Halo.
Kombe lenye magoli mengi.
Magoli mengi. Shukrani.
Asante.
Kuna.